Hizi ni simulizi ambazo zimebeba maisha halisi ya ndugu zetu ambayo wanayapitia, na mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kili FM 87.5. Leo tunapata nafasi ya kuendelea na safari ya ndugu yetu anaitwa Hassan. Ndiyo, tumeanza safari yake na leo tuko sehemu ya tatu ya mkasa wake. Hassani ana mengi ambayo ametueleza, nasi leo tunatamani kupata mwendelezo zaidi. Ni baada ya siku ya jana Hassani kutueleza amefika katika eneo ama katika ofisi ya baba yake. Na baada ya kufika hapo basi anasema nimeona tu, maana nipo nje, nimekaa nje kwa muda mrefu, nikapata nafasi ya kuingia na nikakosa kabisa msaada. Nikakosa msaada na nikatoka. Sasa mimi wakati nipo nje nimeendelea kupatazama, hivi ni kweli kabisa? Yani ni kweli kabisa naondoka pasipo kumuona huyu mtu? Sawa, ni mtu mkubwa kiasi hicho, ni mtu mkubwa sana, lakini lengo langu mimi ni kumuona baba. Nikiwa nipo pembeni kabisa, ilibidi mimi niondoke, nikubali matokeo. Pamoja na hayo yote, nikafika nyumbani kwa sababu sikumweleza mama chochote, lakini pia nilijaribu kuzungumza na mwenzangu yule rafiki yangu, nikamweleza nimeshindwa, yani nimeshindwa kabisa. Nakumbuka rafiki yangu akaniambia, subiri nikwambie kitu, yani watu huwa hawakati tamaa mapema hivyo. Ili uweze kumuona baba yako usikate tamaa, hebu pambana tena, nenda tena, nenda tena, huenda ikawa ukawakuta wengine tofauti na wale uliowakuta leo. Nikamwambia lakini ninavyofanya hizi safari za kwenda kule, mama anajua naenda shule, lakini mimi kazi yangu ni kwenda kumtafuta baba. Unajua mama akijua itakuwa ni swala lingine ile. Rafiki yangu akaniambia jaribu tena, usichoke. Huyu ni yule rafiki yangu ambaye tunaishi naye, yani tunaishi naye kwa ule kakake, ambapo tunasoma wote kidato kimoja wote, sio yule ambaye ndio aliyetuelekeza. Huyu ni yule ambaye tunaishi naye. Kwa hiyo mimi kama kawaida nikasema hapa nitaenda siku hii nitakapotoka shule tu mapema sana, nitaunganisha huku huku mchana. Mimi kweli nilivyoenda shule na wakati natoka, basi mimi na begi langu nikapitia huku tena, niko mwenyewe. Nikapita hapa nikakutana na yule yule mlinzi. Yule mlinzi akasema umekuja tena? Nikamwambia ndio nimekuja. Nimekuja tena kwa sababu nataka nionane na baba yangu. Huyo mlinzi alicheka kweli. Akasema mimi najuaga mtu unayesoma tena umekuja na uniform leo. Najua labda unakuwaga mna akili ambazo zimekamilika. Inaonekana una matatizo. Nikamwambia si wewe unavyoniona tu. Wengi wataniona hivyo kwa sababu hakuna atakayeamini hiki ninachowaeleza. Na sijui kwa nini mnakataa, naamini mnakataa kwa sababu labda ya ukubwa wa huyu mtu, wa ukubwa wa ofisi. Na mkijaribu kulinganisha mnaona kabisa kweli hatufanani, lakini mimi huyu ni baba yangu. Ni baba yangu. Mlinzi akasema basi sawa, huenda ikawa leo ukasikilizwa, nenda pale ulipoenda siku ile. Basi mimi nikasogea mpaka pale tena mapokezi. Ndio, nikafika mpaka hapa. Nilipofika hapa nikakutana na watu wengine. Ni watu wengine kabisa tofauti na wale ambao niliwakuta siku ile. Hao watu nikawaeleza, wakaniambia karibu, tunakusikiliza, shida yako. Nikamwambia nimekuja kuonana na baba yangu. Wakatazamana, mmoja akacheka kweli. Akasema ofisi yetu haishiwagi vioja. Yaani ofisi yetu kila siku ina vioja. Haya, huyu naye kavaa uniform, anasema huyu ni baba yake. Hivi haipiti wiki sisi tupumzike hapa, tusipate vioja? Labda tukwambie tu mdogo wetu, yani uliyekuja hapa hata si wewe tu, wanakuja wengi kweli.
Na wanasema huyu ni baba yao. Sasa sisi tumejipa jina na sisi pia huyu ni baba yetu. Sasa sijui tukusaidieje. Alafu sisi tupo busy hapa. Nikamwambia mimi nachokitaka kutoka kwenu mniwezeshe niweze kumuona huyu mtu. Nakumbuka mwingine akajibu akasema sawa, una appointment naye, tusije tukakurudishia hapo, kumbe ni oda imetoka, labda uje uonane naye leo. Mimi nikamwambia ndio. Okay, sawa. Basi huyu mtu akapiga simu. Kumbe mpaka appointment hii simu inapopigwa sio kwamba inapigwa moja kwa moja kwa baba. Yaani simu ikapigwa akapokea mtu kuuliziwa kwamba kuna jina langu, maana niliambiwa nitaje majina yangu. Nilivyotaja basi yule mtu akaulizwa. Yule mtu akajibu hapana, wageni wanaotakiwa kuonana na bosi leo hilo jina halipo. Basi pale pale wakaniambia umesikia? Kwa hiyo wewe fanya ugeuke uondoke. Huyu mtu kuonana naye sio rahisi. Na kwa sababu umetudanganya, futika sasa hivi. Nikamwambia jamani, sikuwa na dhamira kuwadanganya. Ilibidi nikubali na appointment naye, huenda ikawa labda nitakuwa rahisi kuonana naye. Wakasema nani kakwambia? Tena hata akitoka huyu mtu, akiuona kuna mtu yupo yupo tu anazagaa zagaa, unaweza ukapotea. Yaani ukafutika, kwa sababu unaweza ukashukiwa kuwa wewe ni mhalifu au umekuja kuchunguza huko. Mimi nikabeba begi langu nikaondoka. Nimeondoka tena kinyonge, ni siku nyingine hii tena. Naondoka pasipo kumuona baba yangu. Na katika mapambano yote haya sikumweleza mama. Sitaki nimchanganye mama yangu. Nafanya hii siri mimi mwenyewe. Mimi nikabeba begi nikatoka nje. Mlinzi akaniambia unaona, yaani huu muda uliokuja huku ungeshafika nyumbani ukabadilisha nguo, ukala ugali wako maharage, kama unajisomea usome, wala tusingefika huko. Nikamtazama huyu mlinzi nikamwambia hujui tu. Yaani hujui tu. Huyu mimi ni baba yangu. Naamini iko siku atakayoipenda Mungu mimi nitamuona. Inawezekana kwa juhudi zangu mimi kama binadamu nimepambana nimuone baba yangu. Naenda kushindwa. Yaani kwa kibinadamu nimeshindwa. Lakini naamini siku moja Mungu atanisaidia nitamuona baba yangu. Huyu mlinzi alicheka sana. Akaniambia nenda nyumbani ukafue na nguo. Basi mimi nikabeba begi langu nikaondoka. Kweli kabisa ukinitizama machoni, nimechoka kweli. Nina njaa. Nimetoka shule, sijala chochote. Na hata kutoka kuja kupitia hapa, haka kaumbali nikikipigia hesabu, sina hata shilingi 10 mfukoni. Mimi nikaanza kurudi kwa miguu nyumbani taratibu, lakini nimechoka sana na sijatimiza lengo la kumuona baba yangu. Niliumia sana. Niliumia mno kwa sababu kiu yangu ni kumuona baba yangu. Nikawa narudi nyumbani, natembea njiani huku nazungumza mwenyewe. Nikasema hivi, ikiwa ni ngumu kumuona mtu huyu kwa jitihada zote ambazo mimi nimezifanya, si naweza nisimuone katika maisha yangu kabisa? Huyu mtu anaonekana ni mtu mkubwa sana. Yaani anaonekana ni mtu ambaye analindwa kweli, ni boss, big boss. Huwezi kumuona kirahisi. Na tafakari njiani mwenyewe, najijibu mwenyewe, nakata tamaa mwenyewe. Asikwambie mtu. Yaani hakuna kitu kibaya kama kutaka kitu chako kikamilike alafu kisitimie, alafu unaona una haki nacho, yani una haki nacho. Huyu ni baba yangu, lakini sipati nafasi ya kumuona. Hassan anasema, mimi nimerudi tena nyumbani nikiwa mnyonge sana. Nakumbuka siku hii hata mama alipata nafasi ya kuzungumza na mimi wakati tunakula chakula cha jioni. Hapa tumesonga ugali mkubwa na samaki zile ambazo zimebaki, ambazo ndio shughuli mama yangu amekuwa akiifanya. Hizi samaki kiukweli jamani zinachosha. Yaani ni kila siku samaki.
Kila siku samaki. Alafu sasa sio kwamba ni samaki ambao unakuta wakati mwingine wanapoisha ndo tunafurahi kwa sababu ndo pesa inapopatikana. Kwa hiyo visamaki vinavyobaki vidogo vidogo vile vingine vimemeguka. Mama anasema tunakula na tunakata na nyanya moja, tunakula ugali. Pesa yote mama anaiweka ili itimie ada. Na katika watu ambao wanalipa ada kwa mafungu, watu ambao mara nyingi mama analia na walimu ni mama yangu. Amekuwa akiongea na walimu akiwaambia niombeni nitamaliza. Mimi ndio yule mtoto ambaye shuleni wenzangu wanalipa wote ada, mimi nabaki wa mwisho tena. Hapo ni kama barua mbili za kurudishwa nyumbani zinahusika, ndo mama itimie pesa, fungu la kwanza lije lilipe. Mazingira yetu ni magumu sana, lakini mama amesema hatuniacha, mama atanipambania. Ukiniuliza ni kwa nini namtafuta baba yangu, mimi namtafuta baba yangu ili niweze kumjua baba yangu. Sikuwahi kumuona, nataka nimjue baba yangu. Ndiyo, sio kwamba namtafuta kwa sababu nimesikia ni tajiri. Hata mama akisikia atachukia sana, kwa sababu mama anasema mimi napambana kufa na kupona ili nikulipie ada, pamoja na kwamba maisha tunaishi ni maisha ya duni sana, lakini sio kwamba nimeshindwa na nikakutuma umtafute baba yako. Sasa mimi haya ninayafikiria mwenyewe, endapo mama atakapogundua itakuweje. Mama akaniambia na kuona haupo sawa, Hasani, nini kinakusumbua? Nikamwambia mama, hapana, mimi niko sawa tu. Akaniambia hapana, wewe ni mtoto wangu, nakujua uko sawa, na usiponiambia nitafanya uchunguzi wangu, mimi nitajua, kwa sababu wewe haukai au lali hapa, uko na yule rafiki yako, mimi nitamuuliza Hasani ana nini? Koni niambie, una nini ambacho kinakusumbua? Unawaza sana kuhusu hizi dhiki zetu? Haya maisha ya dhiki yanakufanya waze. Labda nikwambie mwanangu, soma kwa bidii. Soma kwa bidii uje unitoe kwenye hii kazi, kwa sababu unaona nishaanza kusumbuliwa na kifua. Nikamwambia mama, nafanya hivyo, ninasoma kweli, siwezi kukuangusha. Mimi nilivyomaliza kupata chakula, basi nikarudi kule kwa wenzangu ambapo ndipo ninapolala, kule ambapo mama ameniombea hifadhi. Basi nikarudi nikamueleza rafiki yangu, nikamwambia sikufanikiwa. Rafiki yangu akaniambia basi ngoja nikwambie kitu. Kesho kwa kuwa ni Jumamosi, twende kwa ule rafiki yetu, yule mshikaji wetu. Twende tukamwambie ikiwezekana atupe njia nyingine. Kama ni vipi ukutane na huyo huyo ndugu yako ambaye unamuhisi ni ndugu yako ambaye ni mtoto wa huyo baba, ukutane naye. Yaani kiufupi kwamba awakutanishe. Sijui. Kesho twende. Twende kwa ule rafiki yetu, ule mshikaji wetu ambaye ndo ana mawasiliano na hiyo familia. Ana mawasiliano na ule mtoto ambaye tunasemekana mmefanana naye. Basi kweli palivyopambazuka, mimi na yule rafiki yangu tukaenda mpaka kwa yule ambaye ndo rafiki yetu mwingine yule ambaye ndo alituelekeza. Tulivyofika nikamuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jitihada nilizotumia zote zimegonga ukuta, nimeshindwa. Huyu mshikaji wetu akatuambia, unajua kwa nini umeshindwa? Yule ni tajiri, yaani yule ni mtu mkubwa. Unajua hawa wakishua hawa kuonana nao sio rahisi. Hivi unajua mabosi hao kuna mabosi yani kumuona hivi sio kitu cha kirahisi kirahisi. Sasa mimi nimefikiria wazo. Yaani ili wazo potelea mbali, mimi huyu namudu. Tukamwambia unamudu nani sasa? Huyu yule mtoto wake? Huyu mtu akasema ndio. Cha kufanya mimi nataka nifanye mchakato wa kuwakutanisha. Nikasema ehe, hili litakuwa ni wazo zuri. Akasema sasa niachie mimi so. Mimi nitawakutanisha wewe na huyo ndugu yako ambaye mnasemekana ninyi ni ndugu. Alafu yeye ndo ataenda kukutanisha na babake. Sasa basi kwa sababu ule ni ananatanata sana, lakini mimi namudu. Yule namna kumpata, tunaweza kumpata uwanjani.
Anapenda sana mazoezi. Unajua watoto wa kishua wanapenda sana mazoezi. Kuna sehemu tutampata. Sasa mimi nikifika pale nitakuwa namjaza. Si unajua wanapenda sifa. Hata tukiwa shuleni ni mtu ambaye mimi nipo kwenye kundi lake na tunampambaga kweli. Anapenda sifa kweli. Mimi nitamjaza, atafurahi. Akifurahi tunamvuta pembeni. Tukimvuta pembeni, si unacho cha kuongea? Nikamwambia ndio. Yani mimi nikipata nafasi hata kumuona huyu mimi nitashukuru. Nacho cha kuzungumza. Akaniambia sio ufike pale uogope ogope, kwa sababu mtu mwenyewe naye yuko serious. Yani hataki kupotezewa muda. Si unajua watoto wa matajiri hawataki kupotezewa muda. Kwa hiyo jiandae cha kuongea naye. Mimi nikimvuta pembeni pale, wewe unamaliza. Sawa? Sawa. Tukapanga. Nakumbuka akaniambia sasa Jumapili ambao ndio kesho. Basi tukajiandaa vizuri kweli kweli. Majira ya jioni tukaibuka uwanjani kama alivyotupa mpangilio. Twende twende uwanjani, tukafika kweli. Kweli tulikuta watu wanapasha pasha hapo, wengine wanakimbia, wengine wanacheza cheza mpira nini. Ni uwanja mkubwa tu, watu wanafanya fanya mazoezi. Kweli yeye akamuona yule kaka. Alivyomuona akasema ni yule. Na mimi kweli nilivyomtazama yule kaka, jamani, kweli rafiki yangu akaniambia kweli mmefanana. Ai! Sasa mimi nikimtizama kweli naona tumefanana, naambia tumefanana, na mimi nakubali, ibidi nikubali tumefanana. Rafiki yangu akaniambia kweli mmefanana, jamani, kweli mmefanana. Yule ni ndugu yako. Sasa nisikize kwa makini. Yule mtu akasema naenda kumwambia, namleta hapa. Sasa naona unanukia nukia furaha, naona kabisa unanukia nukia utajiri. Yule na mlivyofanana naweza akakubali. Siku ukimuona baba yako naomba unitoe, usije nikafanya kazi ya bure. Unajua mimi nimekupambania sana. Yaani nakwambia yule akikukubali tayari utajiri ushaingia. Yaani unahamishwa shule, unakuwa na wewe wakishua. Sasa ole wako unisahau kwenye ufalume wako. Maana maisha yanaenda kubadilika sasa hivi, ninavyoona hapa maisha yanabadilika sasa hivi. Nikamwambia hamna shida. Mimi lengo langu ni kumuona baba. Akaniambia acha upuuzi we, kumuona baba na kupata pesa pia. Babako ni bosi, don. Unasema kumuona tu. Ngoja nikamuite mshikaji. Huyu jamaa amechangamka kweli, akaenda kumuita yule mshikaji uwanjani. Ameenda mtoto wa huyo bosi sasa. Kweli akazungumza naye akamleta mpaka pale. Anasema yeye anamudu, na kweli wakati anamleta inaonekana alikuwa anaongea yule jamaa anacheka. Inaona jamaa ni mcheshi kweli, kawa anamwambia mambo ambayo ya kumchekesha kweli, akamvutia, yakamvutia. Akawa amefika mpaka sisi tulipo. Baada ya kufika hapa basi akawa anamwambia huyu mtoto wa bosi, akamwambia sasa bwana, mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka tuongee. Ni kitu ambacho pengine ni kitu ambacho ni cha kheri kwako. Huyu kaka akasema naamini itakuwa cha kheri kwa sababu hujawahi kuniangusha. Ni issue gani? Ni issue gani kwani? Akamwambia bwana, kuna kitu ambacho nataka leo tuweze kukiweka sawa hapa. Unamwona huyu? Akanionyeshia mimi kwa kidole. Huyu kaka akamwambia namuona. Aya, huyu anaitwa fulani bin fulani, akataja majina yangu yote matatu. Huyu kaka sasa mtoto wa bosi akashtuka. Akasema mbona ana majina yanafanana na majina yangu. Yaani ana jina la kufanana na babangu. Huyu kaka akasema ehe, sasa hapo ndo tunapoanzia. Hapo ndipo tunapoanzia, jina la kufanana na babako. Bwana, huyu atakueleza naye aongee. Ndipo nikaanza kuzungumza naye. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia kama ulivyosikia mimi naitwa Hassan bin fulani fulani. Nikawa nimetaja majina yangu matatu. Kweli kabisa ni jina linafanana na kwake. Akaniambia niambie. Nikamwambia bwana, mimi nimekulia na kupitia mama yangu na bibi yangu huko kijijini. Na mama yangu amekuja huku mjini na mimi nimefika huku mjini. Lakini unavyoniona mpaka hapa nilipofika, sikuwahi kumfahamu baba yangu ni nani. Akaniambia ehe, kweli kabisa sikuwahi kumjua baba yangu ni nani.
Lakini nilipokuwa nikimuuliza mama kuhusu baba, mama amekuwa ni mtu ambaye hataki kunipa ushirikiano. Mtu huyu akasema hataki kukupa ushirikiano kuhusu baba yako kwamba yupo au hayupo. Nikamwambia ananiambia baba yangu yupo. Na mimi nilipofika hapa Dar es Salaam, hapa mjini, nikaanza mchakato wa kumtafuta baba yangu. Ingawa kwa siri, mama asijue, kwa sababu mama alisema nisishughulike kwa chochote kuhusu baba. Na mimi namtafuta baba yangu ili nimjue tu. Na nilipoambiwa kwamba kuna mtu ana majina ya kufanana na jina langu, jina la baba yangu, ubini wetu, nikaambiwa ni wewe. Nikaomba kuonana na wewe ili nipate nafasi ya kuonana na baba yangu. Naamini nikikuona wewe ni rahisi mimi kumuona baba yangu. Huyu kaka akanitazama. Tena akanitazama kwa makini kweli. Akaniambia, una uhakika ukipata nafasi ya kumuona baba yangu ni baba yako? Nikamwambia ndio kabisa. Huyu kijana akaniuliza, ushawahi kumuona hata kwenye picha? Nikamwambia hapana, sikuwahi kumuona. Akaniambia basi sawa. Umesema unaitwa nani tena? Nikataja jina langu, naitwa Hassan bin fulani fulani. Akasema sawa. Lakini hata mimi pia nilikuwa nakutazama sana, sema sikutaka niongee mapema kabla huyu rafiki yetu hajazungumza kitu. Unajua nilikuwa nakutazama kweli, umefanana kweli na kaka yangu. Yaani umefanana sana na kaka yangu. Sisi kwetu tupo watatu. Tunaye dada yetu, ninaye na kaka yangu. Umefanana sana na kaka yangu. Hata mimi nilianza kuhisi yani umefanana sana na kaka yangu. Niliposikia kauli hii nikaanza kuhisi hapa kuna faraja. Akaniambia sawa. Sawa. Nikamwambia nitashukuru sana ukinisaidia kuonana na baba. Akaniambia mimi nitakusaidia. Sasa umesema mama yako anakaa wapi? Nikamwambia mama yangu anakaa huko, nikamwelekeza. Akasema sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Nikamwambia nitashukuru sana. Mtu huyu akaniambia sasa cha kufanya. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa pesa. Akaniambia chukua kwanza hii, alafu nitakusaidia. Nikamwambia yani mimi sihitaji pesa, mimi nahitaji kuonana na baba, na naamini kabisa ni kushukuru kwa kiwango cha tofauti. Hata hapo ulichokipanga kunisaidia ni tayari umeshanisaidia. Niseme nini kama sikukushukuru? Akaniambia sawa, lakini hii pesa itakusaidia kidogo hata kuamkia kesho. Nakumbuka rafiki yangu akaniambia, wewe acha upuuzi, chukua pesa bwana. Nikamwambia lengo langu sio pesa. Huyu rafiki yangu ananiambia bwana wewe nipe mimi, namshikia. Rafiki yangu amechangamka kweli huyu. Huyu kaka ambaye ndo naambiwa ndio ndugu yangu sasa. Akaniambia mimi nitakusaidia. Nitakusaidia uweze kumuona baba. Si unataka kumuona baba yangu? Nikamwambia ndio. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia siku ya kesho Jumatatu. Nataka siku ya kesho tukutane pale ofisini. Tukikutana hapo ofisini utaingia moja kwa moja uweze kuonana na baba. Nikamwambia unasema kweli? Mtu akaniambia kweli kabisa. Yule ni baba yangu. Na nimependa nikusaidie. Nikamwambia nashukuru sana. Nashukuru. Kwa hiyo umesema kesho? Akaniambia ndio kesho. Kesho mimi sitaenda shule. Hili ni jambo la msingi sana. Nikamwambia nakushukuru sana. Nakushukuru mno. Nikamwambia usijali. Usijali kwa sababu sisi ni vijana. Inatakiwa tusaidiane. Alafu kama umezungumza una haki pia ya kusikilizwa. Kwa sababu mimi sikuwa najua maisha ya baba yangu ya nyuma. Kwa hiyo siwezi kukupinga kwamba wewe sio ndugu yangu au ni ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kukutanishe na baba. Nikamwambia nashukuru sana. Kwa hiyo umesema kesho. Mtu akaniambia uamini, kesho utaonana naye. Niamini mimi. Tukutane wapi? Akasema tukutane pale ofisini. Huna haja kuingia ndani. Wewe wahi mapema. Simama sehemu ambayo tutakukuta hata hapo nje, ili tuingie sote. Nikamwambia asante sana. Akasema basi sawa, niwatakie jioni njema. Mimi na huyu rafiki yangu aliyetuleta na yule rafiki yangu ambaye tunaishi naye, basi tukaondoka. Wakati tupo njiani, basi wakawa wananiambia ndugu yetu umeula. Ndugu yetu umeula. Yani wewe tunaagana na wewe. Yani wewe na umaskini bye bye. Hutokula tena visamaki. Unaenda kula mapiza, mabaga. Unaenda kuingia kwenye mjengo. Sasa huyu mtu mwingine ambaye ndo alitukutanisha naye akasema sasa nikwambie kitu. Wewe unapewa pesa unakataa pesa. Mimi hii pesa naipiga. Wewe si hutaki pesa bwana? Nikamwambia bwana, mimi laiti mngejua furaha ya moyo wangu kwamba kesho naonana na baba yangu. Yaani hizo fedha nyie gawaneni. Yaani mimi kesho naonana na baba yangu. Hiyo ndo kiu yangu. Yaani hiyo ndo furaha yangu. Mtu huyu akaniambia sasa nikufundishe kitu. Sasa kesho ukifika pale, yani changamka. Usijikanyage kanyage miguu. Unajua wewe ukiula na sisi tumetusua. Wale ni matajiri wale. Wewe umeona mtoto wa bosi kaingiza mkono mfukoni katoa pesa. Hii nauli eti hii ni nauli tu. Yaani nauli ya uwanjani ajui sisi Wanyamwezi tumekanyaga. Hii nauli. Hii. Je, ndio ungeanza kuishi humo ndani? Yaani wale ni mabosi matajiri. Alafu unaona anavyoongea. Yaani yule ukisikia bosi mstaarabu ndio yule. Mtoto wa bosi ambaye ni mstaarabu. Yaani kaenda kwa pointi kwamba ni kuonana na baba basi kuonana naye. Kwa hiyo usiniangushe. Ikiwezekana ukifika tu pale ofisini, wewe jitupe chini, yani gara gara, lia machozi, mshike miguu. Mwambie mzee mimi siondoki, wewe ni baba yangu umenizaa, yani ng'ang'ania. Huyu kijana alikuwa ananijaza maneno na kunishauri, lakini kikubwa yule mwingine akasema usiku wa leo omba, muombe Mungu sana, Mungu akupe kibali, akupe nafasi huyu baba akakuelewe namna ambavyo mtoto wake amekupokea na kukukaribisha kama ndugu, basi ndivyo baba akakupokee, akukaribishe kama mtoto wake. Hiko ndo cha msingi cha kuomba. Mimi nikasema na Mungu anifanyie wepesi. Hii ilikuwa ni siku nzuri kwangu, na hata usiku nililala usingizi mzuri sana. Nililala vizuri kweli, nikijua kesho naenda kuonana na baba yangu. Taimu yangu inakimbia sana, lakini naomba nisogee mbele kidogo tu, kwa sababu najua tutakutana hapa Jumatatu. Hasani anasema kweli palivyopambazuka, mimi nikavaa nguo zangu vizuri kabisa za shule, za nyumbani, nikaweka kwenye begi ili mama napopita pale asubuhi ajue naenda shule. Lakini nilidamka kweli, nikamwaga mama nikaenda. Nilipofika njiani nikachukua nguo za shule nikatia kwenye begi, nikavaa nguo za nyumbani, nguo ambazo ni nguo nzuri kidogo. Yes, nikafika. Na kweli nilipofika nje ya ile ofisi, haukupita muda mrefu, niliona kuna gari inakuja mbele yangu, na hiyo gari ikasimama, vioo vikashushwa, nikamuona ni yule kijana, yule ndugu yangu. Akaniambia ingia kwenye gari. Tukaingia. Tulivyoingia, nakumbuka gari ikasimama hapa nje. Huyu dereva akamwambia huyu kijana, akamwambia unajua unaniletea balaa. Unaenda kuonana na baba yako leo. Huu muda ni muda ambao ungetakiwa mimi nikupeleke shule. Nilivyoangalia nikaonyesha kwamba inaonekana huyu ni dereva wake. Huyu kaka akamwambia dereva, wewe unalipwa kunipeleka shule. Mimi leo nimebadilisha ruti. Ni mimi nimebadilisha ruti kwa sababu kuna jambo la msingi lazima leo nionane na baba asubuhi tena. Dereva akaingiza gari ofisini. Kweli wakatufungulia tukaingia. Jamani, huyu mtoto anavyopokelewa kama mtoto wa rais.
Mimi akaniambia twende twende, usibaki baki nyuma, twende. Sasa nikabaki na tabasamu kwa sababu nimekutana na wale wale watu waliokuwa wakinipa process ndefu na kunirudisha getini. Lakini siku hii wakaona nipo nyuma kama mkia, yani wanavomfungulia mlango basi mimi napita tu hapo nyuma. Tulivyofika hapa wakamwambia, akasema nataka nionane na baba. Hata hapakuwa na process nyingi, wakamwambia baba yupo kwenye kikao, njoo kae hapa umsubiri, akitoka basi utapata nafasi ya kuonana naye. Wakati tumekaa sehemu pale, ni sehemu nzuri tu tumekaa, wakaja pale wakamuuliza unatumia kitu gani, kinywaji gani, chai, kitafunio gani, wakamuuliza, yani wanamuuliza vizuri kweli. Nikasema jamani, kweli pesa ina heshima. Huyu ni mtoto tuko naye kidato cha sita, lakini watu wazima wanatetemeka, wanapambana apate chai, apate kitafunwa pamoja na mimi. Akasema leta, huyu mwenzangu atapata. Kweli kabisa jamani, mimi asubuhi nimeamka sijanywa chochote. Vilivyokuja nafikiri niliacha. We, imekuja hapa kahawa, umekuja mkate, umekuja siagi, basi mimi niliupiga. Hey. Hivi vitu mimi sijavipata siku nyingi, nilikandamiza. Baada hapo akavitoa hivi vyombo, basi huyu mtoto, huyu ndugu yangu akaanza kuniambia. Akaniambia umejipanga kuongea na baba? Nikamwambia ndio. Akasema baba yangu mimi namjua. Jipange vizuri, ni mtu ambaye anaenda kwa mstari ulionyooka, na mimi nakutakia kila la heri. Nikamuuliza ni kwa nini umenisaidia? Yaani nimeshapambana, una moyo wa kipekee sana. Mtu huyu akaniambia, huyu mwenzangu akaniambia nimekusaidia kwa sababu mama yetu alitufundisha kuwasikiliza kila mtu, wenye nacho na wasio nacho. Unajua damu ni nzito kuliko maji. Sijui ni kwa nini nimekuwa mwepesi kukusaidia, lakini ninaamini hata nisipokusaidia mimi, kama ilikuwa imeandikwa ukutane na baba yako, yawezekana angetumika mtu mwingine kwa kukutanisha wewe na baba. Alafu kama ningekuwa sijakutendea haki ama nimekujibu vibaya, unafikiri ningeweka wapi sura yangu? Na baba akija kujua baadaye kuwa kweli wewe ulikuwa unamtafuta na mimi sikukupa ushirikiano wakati wewe ni ndugu yangu, baba yangu angenichukia sana. Na baba angemlaumu mama, mama anatufundisha nini sisi? Wakati pamoja na kwamba sisi tuna uwezo, ni matajiri, lakini mama yangu amekuwa akitufundisha hekima, busara na kumsikiliza kila mtu. Nikamwambia nashukuru sana, una maneno mazuri. Akaniambia basi sawa. Wakati tunaendelea kusubiri hapa, tukapewa ujumbe kuwa tayari kikao kimeisha. Baba anamuita mwanae kwa sababu ameambiwa mtoto wako anataka kukuona. Mimi nikatetemeka. Oh, muda wangu umekimbia sana. Dodododo. Mimi kwa leo naomba rafiki nikwamie hapa. Jumatatu tutakuja kupata mwendelezo kuweza kujua